Ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA, na leo tunaripoti kutokea Mbezi Luis jijini Dar es Salaam. Ni eneo ambako linajengwa stendi kuu ya mabasi ya ndayo mikoani pamoja na yale ambayo yanaenda nchi nyingine za jirani. Shughuli za stendi zitahama kutokea Ubungo na zitakuwa zinafanyika hapa katika stendi ya Mbezi Luis. Mradi huu unagharimu shilingi bilioni 71 na ukikamilika unatarajiwa kuwa ya kwamba kwa siku moja magari ama mabasi zaidi ya 1000 yatakuwa yanalala hapa, lakini pia stendi itakuwa na uwezo wa kulaza taksi 280, lakini pia kuna shughuli nyingine zinaendelea hapa ikiwemo hoteli ama malisho watakuwa wanapata fursa hapa, babarishe na watu wengine mbalimbali. Tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka huu Rais Magufuli alikuja hapa akiwa ameongozana Rais wa Malawi Lazarus Chakwera. Walikuja hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi. Rais Magufuli licha ya kwamba alionyesha kufurahishwa na kile ambacho alikiona hapa maendeleo ya stendi, lakini alisema angetamani kuona mradi umekamilika kwa wakati. Anasema mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi wa 7 mwaka huu kwa mujibu wa mkataba, lakini alishangazwa kuona bado ulikuwa hujakamilika. Hivyo akaagiza hadi kufikia tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka huu mradi huu umeanza kazi rasmi. Baada ya Rais Magufuli kuweka jiwe la msingi huku akiacha agizo hilo, uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa jiji kwa ujumla, mkurugenzi wa jiji, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge pamoja na wizara husika zikaanza kazi na watu wakaanza kufanya kazi hapa usiku na mchana. Mara kadhaa mkuu wa mkoa amekuja hapa akiangalia shughuli zinavyoendelea, lakini pia hata mkurugenzi wa jiji mara kadhaa amekuwa akija hapa kuangalia shughuli zinavyoendelea. Mara ya mwisho juzi hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge alifika hapa na akasema mradi huu umefikia 90% sasa, na akasema ikifikapo tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka huu itafanyika jaribio la kwanza kabisa la kutesti mradi huu. Magari yatakuja hapa na kuangalia mambo hali itakavyokuwa. Kwa hiyo itakuwa ni jaribio la kwanza tarehe 25 mwezi wa 11, lakini ikifika tarehe 30 stendi itaanza rasmi kufanya kazi. Nakumbuka mkuu wa mkoa alisisitiza na kuwataka watu kuchangamkia fursa. Alisema hapa pamechangamka na ni wakati wa watu kuchangamkia fursa, kupata nafasi ya kupata frame za maduka hapa, kuna migahawa, ofisi, huduma za kifedha, supermarket, ofisi za kukatia tiketi, lakini pia ziko na hoteli pia hapa za kuwepo za watu kulala huku wakisubiria usafiri siku ya pili yake kuelekea kule ambako wanaelekea. Na alisema ya kwamba zoezi la kutuma maombi lilianzia tarehe 9 mwezi wa 11 na bado linaendelea hadi kufikia tarehe 25 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo ni nafasi yako kuweza kuchangamkia fursa. Bado tupo hapa na lengo hasa ni kutaka kukupitisha sasa. Director wangu Mudi TZA atakupitisha eneo moja baada ya jingine ujionee kile ambacho tunakizungumza na ambavyo hali ilivyo, shughuli zinavyoendelea hapa, 90% zile za mradi jinsi ambavyo umekamilika, na mafundi wakiwa wanaendelea na kazi katika kuhakikisha kwamba wanamalizia pale paliposalia ili tarehe 25 jaribio likae vizuri kabisa na watu wafanye jaribio lao kwa uzuri, na ili ikifika tarehe 30 basi stendi ianze kazi rasmi kabisa. Hakika pamechangamka hapa, ni nafasi yako nawe pia kuchangamkia fursa kama ambavyo Rais amesema, kama bado hujapata nafasi ya kuchukua lako banda hapa, basi unaweza kuchangamkia uone inavyokuwa. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo kutokea Mbezi Luis jijini Dar es Salaam. Director wangu Mudi TZA anataka kukupitisha sasa ujionee namna ambavyo hali ilivyo hapa na namna ambavyo mambo yalivyochangamka.